Na mtazamaji, ajali nyingine imetokea hii leo ambayo ilisababishwa na gari la mheshimiwa fulani hapa nchini Kenya na kupelekea watu watatu, miongoni mwao kukiwa watoto wawili, kuuawa kwenye ajali baina ya pikipiki iliyokuwa imebebwa na gari linalosemekana kuwa la mbunge wa Suna ya Magharibi katika barabara ya kutoka Bomet kuelekea Kisii. Inaarifiwa kuwa dereva wa gari hilo la mbunge alijaribu kulipita lori lililokuwa mbele yake, lakini akakutana ana kwa ana na pikipiki hiyo. Na ajali hiyo ilivyotokea vurumai na maandamano ya wenyeji pia yaliweza kushuhudiwa katika sehemu hiyo. Mwanahabari Saida Swaleh anatufungulia taarifa za KTN leo na taarifa hiyo.
Hili ndilo gari linaloripotiwa kumgonga dereva wa pikipiki aliyeabiri watoto wawili katika barabara kuu ya Bomet na Kisii, eneo la Chepkosa. Ni gari linalodaiwa kumilikiwa na mbunge wa Suna Magharibi Joseph Ndiege aliyekuwa safarini na familia yake katika barabara hiyo baina ya Sotik na Bomet akielekea jijini Nairobi. Walioshuhudia wanadai kuwa dereva wa mbunge huyo aliendesha gari kwa mwendo wa kasi na kujaribu kulipita lori lililokuwa likiendeshwa mbele yake na kukutana na pikipiki hiyo na kusababisha ajali iliyopelekea vifo vya waliokuwa wameabiri pikipiki hiyo. Hali iliyozua mtafaruku katika eneo hilo baada ya vijana kuandaa mgomo na kusimamisha usafiri, wakitaja kuwa malalamishi yao yamepuuzwa kwa muda mrefu sasa.
The people you see here are angered because 3 people have been killed in an accident. And for police to come and chase us around with pistols like rabbits, that is wrong and it's a violation of our rights as enshrined in the Constitution.
Many people have perished on this road. The kids who have died today belong to my school. I'm their teacher, and I feel so sad when the police try to use force instead of diplomacy.
Imeibuka kuwa watoto waliofariki ni watoto wa kakake gavana wa Bomet Isaac Ruto aliyefika katika eneo la ajali ili kujaribu kupunguza vurumai iliyozuka. Akionekana ni mwingi wa huzuni kufuatia ajali hiyo, duru zinaarifu kuwa mbunge huyo wa Suna Joseph Ndiege alipata majeraha madogo na kupelekwa katika hospitali ya mishonari ya Tenwek kupata matibabu, huku familia yake wakinusurika. Barabara hii ya Bomet na Kisii imegonga vichwa vya habari kufuatia ajali za kila leo, wakazi wakijawa na hasira kuhusu takwimu zinazozidi kukua.
Hata tulikuwa tumeokota mapakio ya watoto. Instead watueleze ni nini kenye inaendelea ama atuulize ni nini kenye imeendelea na shida yenu ni nini, akatufiatilia tear gas. Na zaidi ya hiyo wakaenda mpaka kwa kijiji wakifyatua hiyo tear gas.
Na tunasema peupe, kila askari akisikia leo hatufungui njia mpaka tupate suluhisho. Na mimi nawaomba nyinyi raia tusitoke hapa mpaka tupate suluhisho yetu.
Uchunguzi unaendelea kujaribu kubaini mbivu na mbichi.
Na tunashindwa. Tuko serikali gani? Serikali ya kufinyika na kutatisika milele na milele.
Saida Swaleh, KTN Leo Wikendi.
Naam, tunawapa pole ambao wamefikwa na msiba huo mapema leo asubuhi. Mtazamaji, twende kwenye taarifa ambayo ndio bado gumzo la kitaa. Na waziri wa ugatuzi Anne Waiguru anatarajiwa kufika katika tume ya kupambana na rushwa humu nchini, yani EACC, siku ya Jumanne ili kuhojiwa kuhusu madai ya ufisadi katika wizara ya ugatuzi. Haya yakijiri, hisia tofauti zinaendelea kutolewa kuhusu waziri Waiguru, idadi kuu wakishinikiza aondolewe ofisini ili kupisha uchunguzi. Hussein Mohamed anaarifu zaidi.
Sisi wote tukiwa watu wa Kenya ni washirika katika kuunda Kenya ambayo tutajivunia. Kama viongozi tutaongoza mbele.
Kauli hii ya naibu rais William Ruto alipofika katika misa ya Jumapili eneo la Kapsabet, kaunti ya Nandi, inaweka wazi jinsi masala ya ufisadi yamezingira taifa la Kenya katika siku zilizopita. Macho yote yakiangazia afisi ya waziri wa ugatuzi Anne Waiguru, afisi ambayo inatuhumiwa kukumbwa na ufisadi na hata madai ya ubadhirifu wa fedha. Wabunge kutoka maeneo tofauti wanazidi kumshinikiza Waiguru kujiondoa ili uchunguzi ufanywe kuhusu madai hayo.
Waiguru atoke because Jubilee cannot be tinted by one person. And that lady, we owe a lot of respect, should also step aside. Kwa sababu si yeye malaika, hata kuna watu wengine ambao wali step aside.
So to me, Waiguru is not a special Kenyan. Waiguru is a Kenyan like another Kenyan. And I believe she needs to pave way For investigation like any other Kenyan. So I support that motion. And by the way, my prayer that when it comes to the House, I'll get chance to talk about it.
Hata hivyo, naibu rais anakiri kuwa serikali inadhibiti ufisadi nchini.
Mimi nataka niwahakikishie kama serikali, vile tulichukua hatua ya kuhakikisha kwamba kama kuna maneno yoyote imesemekana lazima ichunguzwe na kila mtu achunguzwe, apatiwe nafasi, ili tuhakikishe ya kwamba tunaondoa ukora, tunaondoa ufisadi, tunaondoa wizi katika ngazi za serikali.
Kwa baadhi yao wanasema suluhu ni kubadili katiba.
We have to change our Procurement Act, ndio utaona mambo yanaenda mzuri. Wakati nilisema tupunguze makaunti, mlianza kusema Mtambo ni mwenda azimu. Saa hii ni nani mwenda azimu? Vitu hazinunuliki, biashara hakuna, pesa hakuna hata kwa serikali, ni kwa sababu mambo yameenda mrama.
Fauka ya hayo yote, waziri wa ugatuzi Anne Waiguru amesisitiza kuwa yeye ndiye aliyefichua sakata hiyo. Baada ya katibu katika wizara ya ugatuzi kufika katika tume ya EACC siku ya Alhamisi, waziri Waiguru anatarajiwa kufika hapo siku ya Jumanne kuhojiwa. Hussein Mohamed, KTN Leo, Wikendi.
Mtazamaji, watu wengi wanapenda kujihusisha na madini ya dhahabu hapa nchini Kenya kwa sababu thamani yake huwa ipo juu zaidi. Wengine huilinganisha dhahabu na utajiri wa aina yake na kipekee, lakini je, wanaotafuta dhahabu hiyo wanapitia mambo yepi? Paul Nabiso alizuru kaunti ya Pokot ya Magharibi na kuangazia swala hilo.
Kwa wageni na wenyeji, hili ni eneo la Chepkohin, Pokot Magharibi, na hapa bila kujali umri, jinsia wala umbo, kila mtu ameshika 50 zake. Dhamira kuu ni kupambana na maji na miamba katika mto huu, kuvuna madini muhimu ya dhahabu ambayo ni haba. Ni shughuli inayohitaji makini na mazingatio, na inavyoonekana kina mama wana weledi maradufu wa kupiga mbizi katika bahari hii ya msako wa dhahabu.
Kila siku hii ndio vitu ambayo watoto watakula. Tunafanya alafu watoto ndio wakule. Hakuna kazi ingine. Tunachimba mashimo ndio watoto wakule. Tukikosa tunaenda tu kuomba vitu huko kwa senda. Watu wetu wanatupea. Alafu ukienda kwa mtoni kesho, Mungu akikusaidia ndio utaenda kupeana hasa vitu ya mtu.
Hizi madini ilianza kuchimba wakati wa baba zetu. Na hiyo wakati ilianza kuchimba mpaka sisi pia tunachimba. Kwa maana hatuna shamba ingine ya kuchimba na hatuna shamba ya kulima. Hii ndio chakula tutaweza kula.
Na je, wanapata fedha ngapi kwa siku wanapofanikiwa kupata dhahabu japokuwa kwa uchache?
Vipimo na bei, kitu kama karati moja ni pound, alafu pointi ni 200.
Hata hivyo, pamoja na watu kupata mkate wao wa kila siku, imewaathiri wengi kwa masomo. Kwa mfano, hapa wazazi wamekuja na watoto wao ambao wanastahili kuwa shuleni. Simon Waitin anafafanua swala hilo.
Hakuna kufaidika kwa maana ukipata utaweza kula ya kukula tu. Ile inasaidia ya kukula. Hata karibu vijana wengi hawasomi kwa sababu tunapata ya kukula. Ya kusomesha hakuna.
Lakini ni shughuli inayohitaji ukakamavu wa misuli na jitihada za mchwa. Wakati mwingine uchovu huwa dhahiri katika msako huu. Mtu anapofika hapa lazima awe amejipanga kisawasawa, na ndio sababu wanaamua kupikia hapa wasije wakapoteza nafasi na hela.
Usipochimba na kufa na kufa na njaa. Pande hakuna shamba. Shamba tu ni kuchimba mchanga. Patisha na maji ndio watoto ya shule asome nalipa na kula.
Hapa niko katika eneo la Marich Pass ambako shughuli ya kutafuta dhahabu inaendelea. Nataka kupata maoni ya wale baadhi ya watu ambao wanahusika katika uchimbaji madini, watuambie mawili matatu na changamoto ambazo zinawakabili kuhusiana na swala zima la kutafuta dhahabu.
Wamama sana ndio unaonanga wako mtoni. Mama akiamuka tu asubuhi by saa 2 hivi anaingia mtoni hapo mpaka saa 12. Anapata pointi 1 ama pointi 2. Sasa hiyo ndio inasaidia boma yake na watoto wanakula. Baba anaenda saa ingine kujaribu huko kuchunga ng'ombe, ama saa ingine anaenda kujaribu ile mamiti imekauka, anaenda kuchoma makaa huko. Ndio sasa hiyo mama baba naye akipata hiyo ndio analeta naye nyumbani hiyo.
Hata hivyo, hapa Marich wengine wakiwa katika tafuta tafuta hizo za dhahabu, vijana nao huwa wamepata fursa mufti ya kujirusharusha majini kama samaki pasi na kujua hatari inayowakabili. Paul Nabiswa, KTN.
Zaidi ya maafisa 10,000 wa polisi watajumuishwa na vijana 10,000 wa huduma ya taifa yani NYS kuhakikisha usalama wakati Papa Francis atakapozuru taifa la Kenya. Msemaji wa ikulu ya Rais Manoah Esipisu alidokeza haya wakati wa kutoa taarifa ya pamoja na Askofu Alfred Rotich kutoka kongamano la maaskofu wa Kikatoliki humu nchini yani KCCB. Esipisu aliongezea kusema kwamba serikali imo kwenye majadiliano iwapo Wakenya watapewa siku za mapumziko wakati Papa atakuwa anazuru hapa nchini.
The Pope's themes on his apostolic journey will include, but are not limited to, strengthening the family unit, peace, stability, interreligious, and might I add, inter-ethnic tolerance and inclusivity. The Holy Father will also discuss climate change when he visits with diplomats at the UNEP headquarters in Gigiri here. His speech is critical as it will come only a few days before the Conference of the Parties to the United Nations Convention on Climate Change, known by the acronym COP21, which will be held in Paris. The conference aim is to conclude a universal, ambitious, and sustainable agreement that contributes to containing average global temperature rises below 2 degrees Celsius and thus lay the ground for a better future for the coming generations. Many of you have inquired, persistently, I might add, about our security preparedness. The Inspector General of Police and his team in Nairobi will continue to discuss finer details and will make a statement at an appropriate time. However, as they continue to fine-tune their plans to secure the city, particularly during a busy period, we have to take into recognition the fact that they are planning for an additional 1 million people gathering in Nairobi. Specifically, the Inspector General of Police says that the security agencies are ready to welcome the Pope. It's an important fact to state at this point, and the operation will typically be multi-agency.
On behalf of the Kenya Conference of Catholic Bishops, I wish to convey our heartfelt appreciation for the hard work that continues to be put by all parties involved in the preparations. The joint committees and subcommittees of both government and church personnel continue to coordinate the task exceptionally well. We also wish to thank all Kenyans for the continued show of support and critical contribution towards ensuring the success of the much anticipated apostolic voyage by Pope Francis.
Na mtazamaji, na kwenye mkusanyiko wetu wa habari, viongozi wa kaskazini mwa bonde la Ufa wameunga mkono kuvunjiliwa mbali kwa chama cha URP huku wengine wakihamia chama cha KANU. Na huko Kapsabet, viongozi wamtetea naibu wa rais Ruto kuhusiana na tuhuma za ICC huku kodi ikiendeleza maombi ya Moses Wetangula. Mark Namaswa na mkusanyiko wa taarifa za siasa.
Naanzia Pokot Magharibi ambapo viongozi kadhaa kutoka ukanda wa North Rift wameunga mkono hatua ya kukivunja chama cha URP ili kukipa chama cha Jubilee Alliance Party fursa. Lakini mwenyekiti wa chama cha KANU Seneta Gideon Moi ametangaza chama chake hakitavunjwa.
Kweli nyinyi nataka mimi nifunge kando, ati nifunge nyumba ya baba na mama kweli? Unataka mimi nifunge kweli? Hao sisi tuko na nyumba yetu, tunachunga yetu, tutakuwa na marafiki zetu.
Next time we must check wale wabunge tunawachagua. Ikiwa roho yako sio ya wananchi, hakuna haja ya kupea kura.
Viongozi wa KANU pia waliwakaribisha wanachama waasi wa URP kujiunga nao. Walizungumza kwenye soko la Parua, kaunti ya West Pokot. Kwengine, naibu rais William Ruto amekariri kujitolea kwa serikali kukabili ufisadi.
Lakini viongozi wengine waliokuwa naye mkutanoni Kapsabet waliamua kuizamia kesi ya ICC inayomkabili.
We know the world has been made to think that you are in trial with Sang. But as a community, we know we are the ones in trial.
Tulipoanza maombi ya kumwombea Deputy President na Joshua Arap Sang, na mimi nikiwa mmoja wao wa ile steering committee, we mean it and we are genuine about it. Sisi tunajua ya kwamba serikali ya Jubilee haingewezekana kuwa katika uongozi kama haingekuwa maombi ambayo sisi tulifanya.
Walikariri kwamba maombi yao kwa Ruto ni ya kweli na kutoa wito kwa wale waliomtia naibu rais taabani kujitokeza hadharani. Na tukielekea magharibi, wabunge wa chama cha CORD wameendeleza mikutano ya maombi ya kutafuta kumnasua mmoja wa vinara wao Moses Wetangula kutoka meno ya tume ya uchaguzi. Wetangula naye aliamua kuishambulia serikali ya Jubilee.
Hii ufisadi wananchi wamechoka. Na sasa ukiuliza Uhuru na Ruto wanataka kufanyia nini nchi yetu, wanasema Weta atolewe kwa orodha ya wapiga kura. Hiyo ndio jawabu yao. Na mimi nataka kuwahakikishia Wakenya, Weta alikuweko, Weta yuko, Weta atakuweko.
Tume ya uchaguzi imetishia kumwondoa Wetangula kutoka orodha ya wapiga kura. Wakati huo huo, kinara wa CORD Raila Odinga amesema kesho watawasilisha sahihi za kutaka Kenya ishiriki katika kura ya maamuzi kubadilisha baadhi ya vipengee vya katiba. Mark Namaswa, KTN Leo Wikendi.
Chembelecho wahenga wanavyosema, akili ni nywele na kila mtu huwa ana zake, isipokuwa wale ambao wamezaliwa labda na viara, sawia na vipaji ambavyo vinavyomilikiwa na kila mmoja. Mwanadada mmoja katika eneo la Mukurweini, hii ni sehemu ya Nyeri kule, kaunti ya Nyeri bila shaka, anasisimua wengi na talanta yake ya kuchonga vinyago kwa uhodari na umakini mkubwa. Eunice Wamuyu mwenye umri wa miaka 25 ni msanii aliyebobea katika sanaa ya uchongaji vinyago. Mwanahabari mwenzangu Carol Nderi alipata fursa na kukutana na Bi Wamuyu na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kazi za sulubu huhusishwa na wanaume siku zote, kama hii hapa ya kuchonga. Mchongaji anahitajika kuwa na nguvu za kuweza kubeba jiwe, kuligeuza na cha mno kulichonga kwa umakinifu na ustadi wa kipekee. Eunice Wamoyo anaibua msisimko wa aina yake kwa kipaji chake cha uchongaji wa vinyago. Tunampata Wamoyo aliye na umri wa miaka 25 nyumbani kwake Mukurweini akijishughulisha na talanta yake hii. Utadhani ni kazi aliyoisomea, lakini cha ajabu ni kuwa alifika tu darasa la 8. Hajahitimu kwenye fani hii wala hajahudhuria chuo cha mafunzo anuai au chuo chochote kile cha sanaa kujifunza mawili matatu hivi. Yote anayoyajua amejifunza yeye mwenyewe. Kinyago hiki cha Rais Uhuru Kenyatta ni mojawapo ya vinyago alivyochonga. Haikuwa kazi rahisi, ni kazi ya mkweo na mpando wa mlima.
Saa zingine unaiacha tu, unaipatia siku 2 upumzishe akili. Unaiacha tu, unasema sasa nitajipatia siku 2 nikae, alafu niirudie. Na ni lazima utafute proofs. Unaita watu huko, kuja uniambie hii ni nini, huyu ni nani. Akikwambia sio yeye, you lose hope.
Hata kiti anachokikalia wakati anaandaa chakula alikichonga mwenyewe kutoka mti mzee uliokuwa umeanguka. Hivi ni baadhi ya vinyago ambavyo amechonga, aidha kutoka kwa mawe au mbao.
Unanyoroza hiyo jiwe inakuwa smooth, unachora, unatoa pua, alafu unaiondoa pua, inaachwa tu ikiwa imesimama tu, alafu uchore tena, ndio sasa utoe huku huku.
Vingine ameuza, lakini tatizo kubwa zaidi linalomkabili ni lile la mauzo ya sanaa yake.
Wakati nilipomuoa na sikuwa naamini ataweza, lakini alichonga hiyo line, nikaona kweli iko smart sana, na nikaenda nayo Nairobi, alafu kwa bahati mbaya nikakosa market.
Hiki si kinyago cha kwanza cha Rais Uhuru Kenyatta ambacho amechonga. Picha hii anayotuonyesha ni ya kinyago anasema alimkabidhi mbunge wa Mukurweini Kabando wa Kabando amfikishie Rais Uhuru.
Alinitumia message akaniambia, I have taken it to his office, full stop.
Mumewe ambaye ni fundi wa baiskeli katika eneo la Mihuti hapa Mukurweini humsaidia hapa na pale anapoweza,
Sasa jiwe kama hili ni ligumu na lazima nimtafutie, nimletee pale, alafu akichonga na najaribu kumtolea waste kidogo, kwa unajua ni jiwe ni ngumu.
lakini changamoto ni nyingi sana.
Sasa unasikia hautaki kuchonga sababu hauna mtu wa kuuzia. Si unaona hata kama hivi inanisumbua akinafikia, sasa nitamfikia mwenyewe kivipi?
Licha ya kuwa na talanta iliyokolea kiasi hiki, hapati hela kutoka kwa kazi yake ya sanaa na analazimika kulima na kupeleka mazao sokoni. Na ni kinyago cha Rais Uhuru Kenyatta kilichomchukua Wamoyo muda wa mwezi mzima kukamilisha zawadi kwake kwa kupambana na vita dhidi ya pombe haramu. Lakini anachokitaka sana na cha mno kwa dada Wamoyo ni kuweza kumkabidhi rais zawadi yake kwa mikono yake mwenyewe. Carol Nderi, KTN, Mukurweini.
Ligi kuu ya mpira wa kikapu nchini inaingia raundi ya lala salama, huku timu zikiwania kumaliza katika nafasi bora ili kupata fursa ya kushiriki katika michuano ya mchujo wikendi ijayo. Katika mechi zilizochezwa mapema hii leo, timu ya Tera iliyolaza halmashauri ya viwanja vya ndege nchini alama 72 kwa 64, huku Strathmore wakawashinda Equity alama 50 kwa 46.
Vijana wa chuo kikuu cha Nairobi almaarufu Tera kilichuana na kikosi cha halmashauri ya viwanja vya ndege na kuchukua uongozi wa alama 16 kwa 11 katika robo ya kwanza. Katika robo ya pili, Tera waliongeza mashambulizi huku Sila Derrick na Collins Gumba wakitumbukiza mpira kwenye kikapu zaidi ya mara 4 na kuenda mapumzikoni na uongozi wa alama 40 kwa 24. Steve Mark Odoyo alijikakamua na kuwasaidia halmashauri ya viwanja vya ndege kupunguza pengo hadi alama 3 katika kipindi cha pili, lakini Tera wakafanikiwa kuchukua ushindi wa alama 72 kwa 64.
They almost pulled a comeback, but we had to keep our heads in the game. We had to get our defensive stops and everything, and then convert on the offensive end.
I think as a university, we have a program and success is everything for us. So we really get impressed when our players give everything, because our philosophy is very simple, is playing hard, playing smart, and having fun.
Mechi ya pili ilikuwa kati ya Equity na chuo kikuu cha Strathmore ambao wanang'ang'ania nafasi ya 4. Kulikuwa na upinzani mkali tangu mwanzo huku timu zote mbili zikijizolea alama, lakini Strathmore wakawazidi nguvu wapinzani wao na kuchukua uongozi wa alama 21 kwa 13 katika kipindi cha kwanza. Katika kipindi cha pili hali ikawa ni ya nipa nikupe na pengo likaonekana dogo mno, lakini hatimaye Strathmore akaibuka na ushindi wa alama 50 kwa 46. Mechi za ligi zingali zinaendelea hadi Ijumaa zitakapotia nanga. Michuano ya mchujo itagaragazwa kuanzia tarehe 14 wikendi ijayo huku timu 4 bora zikiwania ubingwa. Abula Ahmed, KTN Michezo.
Na mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Shukran za dhati kwako wewe mtazamaji wa kuweza kupata fursa ya kutazama taarifa za KTN leo wikendi, siku hii ya Jumapili. Panapo majaliwa, yani tutaonana atakapendapo mwenyewe Mwenyezi Mungu. Hadi hapa, kwa heri, tuonane.